Kubali matokeo. Mechi ya leo
Mechi ya leo mchungaji, Yanga Africa hawajapata upinzani.
hajapata upinzani, inaonekana kwamba mechi yenyewe ilikuwa na mazungumzo. Ni mechi ambayo kwa watu hawajitumi kabisa.
Mazungumzo.
Ya, inawezekana watu hawajitumi, na ukiangalia wachezaji wengi wa first 11 hawakucheza leo, wengi ambao kwa benchi ndio wameanza leo. Ukiangalia hii kitu kwa siku hii ya leo, Yanga hakupata upinzani ambao tulikuwa tunautegemea. Ni mazungumzo najua yalikuwepo. Mimi najua ni mazungumzo tu. Kwa hali hii tutaiona mechi ya mwisho.
Kiwango cha Al Hilal kimekuumiza sana.
Hapana, kiwango chao sio kile tunachokijua. Wachezaji wengi waliocheza leo sio wale wa first 11. Ndio swali ambalo limenitia shaka. Lingine, mechi ya Dar es Salaam ndio itaamua Yanga anaenda robo finali au aende robo finali. Maana wale mabwana wanaokuja hapa wanahitaji kwenda robo finali. Kwa ndio hapo tutajua kwamba Yanga anabaki au anaenda. Ila kwa ujumla leo sijafurahishwa. Yaani leo wamecheza chini ya kiwango, wachezaji ambao kwa wachezi ndio leo wameanza. Kwa kweli haipendezi.
Lawama unampa nani labda?
Lawama sijui, yani lawama mimi natoa lawama kwa timu nzima ya Al Hilal.
Wachezaji, kocha?
Sijajua Yanga kwa katika kibaru.
Sio kwamba Yanga alikuwa na kiwango bora.
Kwanza ukiangalia kama nikusema wameachiwa nafasi za kufunga, wameachiwa nafasi nyingi sana. Dube nafasi karibu tano zote ameachiwa za kufunga, wanashindwa kufunga. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa kwamba shida leo ya Al Hilal ilikuwa ni nini. Sijui kwa sababu ishaenda final.
Waliachiwa au walikuwa wanapata nafasi mchungaji?
Hapana. Ukiangalia zaidi ni kwamba timu inaonekana kwa sababu si tayari ishafuzu, labda umeamua Yanga nao waende, sijajua shida ni nini. Al Hilal inayojua mimi sio leo iliyocheza leo. Yeah.
Kwani au kuziona gusa achia ambazo zilikuwa zinafanyika kiwanjani mpaka unasema wameachiwa?
Gusa achi. Nasema hivi, gusa achia tungeona first 11 ya Al Hilal iliyocheza leo. Lakini wengi unaona ambao kwa wachezi ndio wamecheza. Hata yule mtoto yule ambaye anatoka nani Burundi. Tumemwona leo yeye akaanza, lakini haanzagi kwenye mechi kama zile. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo wenyewe wanajua jinsi gani wameamua kuicheza. Mechi ya Dar es Salaam ndio itatoa takwimu.
Goli la Stephane Aziz Ki unalizungumziaje mchungaji?
Goli lake ni goli zuri. Goli la mbali halina doubt. Ni goli ambalo mtu yote anaweza akafungwa. Kufungwa kwa Azizi ile goli hakuna mtu anaweza kadoubt. Lakini kiwango cha Al Hilal kwa kweli sijaridhika nacho. Yeah.
Safari ya Simba kulileta kombe la shirikisho hapa Tanzania unaiona?
Kama ilivyokuwa ada mwaka huu kombe la shirikisho linakuja, nilishawaambieni. Fainali Simba atacheza na Zamalek. Hiyo kaeni na iweke. Mechi hiyo ndio itakavyokuwa. Simba Sports Club safari hii wamezamiria kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Na ukiangalia hakuna mtu kutuzuia. Mbaya zaidi ugenini tumepata pointi 4. Maana Simba imesha improve kwenye kucheza mechi za kimataifa. Si Mwarabu sio Mswahili. Kwa hiyo mechi kwa ujumla ya Simba ya mechi hii ya leo imetupa dalili za kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mchezo wa Al Hilal na Young Africans umekwisha. Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger, unawashauri Young Africans waboreshe nini katika kuwakabili MC Alger?
Kwa ujumla Yanga Afrika mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho nimekiona, hawana forward ya kufunga. Yaani ukiangalia hawana speed wakishaingia kwenye box. Mpira wanaanza nao vizuri kuanzia katikati, upande wa mabeki, lakini kushafika eneo la finishing yao ni poor kabisa. Hata huyu Dube sijajua ni striker gani wamemsajili. Yaani amepata nafasi ambazo ni clear za kufunga lakini ameshindwa kufunga. Na hisi angeanza hii mechi kama hata Chama, kwa sababu ya utulivu angeweza kupata magoli. Mfano kama ile uliona ile mgonga kipa, ilikuwa ni Chama, angekuwa ana papara. Angetulia, angemvuta wa kwanza, pili angefunga goli. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga wanafeli kupata maforward ambao hawana uwezo. Mtu kama Chama sio mtu kukaa benchi. Wanamweka Chama lakini ni mtu ambaye anaweza kaamua matokeo. Mbaya zaidi ni kwamba kuna mipira ambayo ilikuwa ni loose ball. Chama anatulia na kufunga. Ndio kitu ambacho nimekiona. Kingine ambacho nimekiona kwamba Dube anakosa nafasi ambazo hakustahili kukosa. Sijajua ni shida ni nini. Wewe unabaki wewe na kipa, kipa katoka. Kwa nini usitulie ufunge goli? Anakuwa na papara anakosa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Afrika mechi hii ya leo ameshinda, anahisi ndio mechi yao ya mwisho kushinda. Mechi inayofuata sidhani kwamba Yanga anaweza kufunga Musalija Dar es Salaam hapa. Hawezi. Yanga amejitahidi sana, mechi hiyo itakuwa ni sare. Yeah.
Kama mchungaji, utabiri wako kuelekea mchezo huo ukoje?
Mimi mechi ya Yanga na Msaja naiona itakuwa ni sare. Ndio inaiona, lakini sioni mtu akipata ushindi. Simuoni Msaja akipata ushindi wala Yanga. Ni mechi ambayo naiona kama inaweza ikaisha kwa sare. Ni mechi ambayo ni fainali. Kumbuka fainali ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu. Ni mechi ya kuamua hatima ya kwenda robo fainali. Ni mechi ambayo itakuwa si nyepesi. Simba yeye biashara shamaliza. Tunaenda kuwapokea kesho kutwa akiwa tayari washafuzu. Yeah. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pia wewe mpigeni, mimi naondoka. Huyu kijana anaingia.
Zamu yangu.
Kubali matokeo. Mechi ya leo
Mechi ya leo mchungaji, Yanga Africa hawajapata upinzani.
hajapata upinzani. Inaonekana kwamba mechi yenyewe ilikuwa na mazungumzo. Ni mechi ambayo kwa watu hawajitumi kabisa.
Mazungumzo.
Ya, inawezekana watu hawajitumi, na ukiangalia wachezaji wengi wa first 11 hawakucheza leo. Wengi ambao kwa benchi ndio wameanza leo. Ukiangalia hii kitu kwa siku hii ya leo, Yanga hakupata upinzani ambao tulikuwa tunautegemea. Ni mazungumzo najua yalikuwepo. Mimi najua ni mazungumzo tu. Kwa hali hii tutaiona mechi ya mwisho.
Kiwango cha Al Hilal kimekuumiza sana.
Hapana, kiwango chao sio kile tunachokijua. Wachezaji wengi waliocheza leo sio wale wa first 11. Ndio swali ambalo limenitia shaka. Lingine, mechi ya Dar es Salaam ndio itaamua Yanga anaenda robo finali au aende robo finali. Maana wale mabwana wanaokuja hapa wanahitaji kwenda robo finali. Ndio hapo tutajua kwamba Yanga anabaki au anaenda. Ila kwa ujumla leo sijafurahishwa. Yaani leo wamecheza chini ya kiwango, wachezaji ambao kwa wachezi ndio leo wameanza. Kwa kweli haipendezi.
Lawama unampa nani labda?
Lawama sijui, yani lawama mimi natoa lawama kwa timu nzima ya Al Hilal.
Wachezaji, kocha?
Sijajua Yanga kwa katika kibaru.
Yanga alikuwa na kiwango bora.
Kwanza ukiangalia kama nikusema wameachiwa nafasi za kufunga, wameachiwa nafasi nyingi sana. Dube nafasi karibu 5 zote ameachiwa. Za kufunga wanashindwa kufunga. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa kwamba shida leo ya Al Hilal ilikuwa ni nini. Sijui kwa sababu ishaenda final.
Waliachiwa au walikuwa wanapata nafasi mchungaji?
Hapana. Ukiangalia zaidi ni kwamba timu inaonekana kwa sababu si tayari ishafuzu, labda umeamua Yanga nao waende, sijajua shida ni nini. Al Hilal inayojua mimi sio leo iliyocheza leo. Yeah.
Kwani au kuziona gusa achia ambazo zilikuwa zinafanyika kiwanjani mpaka unasema wameachiwa?
Gusa achi. Nasema hivi, gusa achia tungeona first 11 ya Al Hilal iliyocheza leo. Lakini wengi unaona ambao kwa wachezi ndio wamecheza. Hata yule mtoto yule ambaye anatoka nani Burundi. Tumemwona leo yeye akaanza, lakini haanzagi kwenye mechi kama zile. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo wenyewe wanajua jinsi gani wameamua kuicheza. Mechi ya Dar es Salaam ndio itatoa takwimu.
Goli la Stephane Aziz Ki unalizungumziaje mchungaji?
Goli lake ni goli zuri. Goli la mbali halina doubt. Ni goli ambalo mtu yote anaweza akafungwa. Kufungwa kwa Azizi ile goli hakuna mtu anaweza kadoubt. Lakini kiwango cha Al Hilal kwa kweli sijaridhika nacho. Yeah.
Safari ya Simba kulileta kombe la shirikisho hapa Tanzania unaiona?
Kama ilivyokuwa ada mwaka huu kombe la shirikisho linakuja, nilishawaambieni. Fainali Simba atacheza na Zamalek. Hiyo kaeni na iweke. Mechi hiyo ndio itakavyokuwa. Simba Sports Club safari hii wamezamiria kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Na ukiangalia hakuna mtu kutuzuia. Mbaya zaidi ugenini tumepata pointi 4. Maanake Simba imesha improve kwenye kucheza mechi za kimataifa. Si Mwarabu sio Mswahili. Kwa hiyo mechi kwa ujumla ya Simba ya mechi hii ya leo imetupa dalili za kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mchezo wa Al Hilal na Young Africans umekwisha. Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger, unawashauri Young Africans waboreshe nini katika kuwakabili MC Alger?
Kwa ujumla Yanga Afrika mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho nimekiona, hawana forward ya kufunga. Yaani ukiangalia hawana speed wakishaingia kwenye box. Mpira wanaanza nao vizuri kuanzia katikati, upande wa mabeki, lakini kushafika eneo la finishing yao ni poor kabisa. Hata huyu Dube sijajua ni striker gani wamemsajili. Yaani amepata nafasi ambazo ni clear za kufunga lakini ameshindwa kufunga. Na hisi angeanza hii mechi kama hata Chama, kwa sababu ya utulivu angeweza kupata magoli. Mfano kama ile uliona ile mgonga kipa, ilikuwa ni Chama, angekuwa ana papara. Angetulia, angemvuta wa kwanza, pili angefunga goli. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga wanafeli kupata maforward ambao hawana uwezo. Mtu kama Chama sio mtu kukaa benchi. Wanamweka Chama lakini ni mtu ambaye anaweza kaamua matokeo. Mbaya zaidi ni kwamba kuna mipira ambayo ilikuwa ni loose ball. Chama anatulia na kufunga. Ndio kitu ambacho nimekiona. Kingine ambacho nimekiona kwamba Dube anakosa nafasi ambazo hakustahili kukosa. Sijajua ni shida ni nini. Wewe unabaki wewe na kipa, kipa katoka. Kwa nini usitulie ufunge goli? Anakuwa na papara anakosa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Afrika mechi hii ya leo ameshinda, anahisi ndio mechi yao ya mwisho kushinda. Mechi inayofuata sidhani kwamba Yanga anaweza kufunga Musalija Dar es Salaam hapa. Hawezi. Yanga amejitahidi sana, mechi hiyo itakuwa ni sare. Yeah.
Kama mchungaji, utabiri wako kuelekea mchezo huo ukoje?
Mimi mechi ya Yanga na Msaja naiona itakuwa ni sare. Ndio inaiona, lakini sioni mtu akipata ushindi. Simuoni Msaja akipata ushindi wala Yanga. Ni mechi ambayo naiona kama inaweza ikaisha kwa sare. Ni mechi ambayo ni fainali. Kumbuka fainali ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu. Ni mechi ya kuamua hatima ya kwenda robo fainali. Ni mechi ambayo itakuwa si nyepesi. Simba yeye biashara shamaliza. Tunaenda kuwapokea kesho kutwa akiwa tayari washafuzu. Yeah. Yeah. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pia wewe mpigeni, mimi naondoka. Bongo mani. Zamu yangu.